Kuna mahali ambapo Mungu alikutoa, na lengo la Mungu kutoa pale alipokutoa ni ili umtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka mtu kuwepo kanisani leo ni muombaji, kuna mahali ambapo alitolewa. Kuna wengine ambao waliumwa sana, wakaombewa, wakapona, kwa hiyo wakaamua kuwepo kanisani. Kuna wengine ambao walikamatwa na mapepo, mapepo yakawaharibu, wakaombewa, wakawepo kanisani. Kuna wengine walikuwa ni walevi wa kupindukia, wakaombewa, wakaacha ulevi, wakaingia kanisani. Kuna wengine ambao walikimbilia kanisani baada ya kukosa kodi za nyumba. Kuna wengine ambao yalitokea matatizo wakajikuta wapo kanisani. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, hicho ambacho kilikupeleka kanisani akikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni nyavu ya Mungu kukuvua wewe ili akupate, ili umtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulitolewa kwenye ule ugumu ili uweze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ajabu leo wewe uliokoka kwa sababu ya maombi ya mtu fulani. Sasa baada ya kuokolewa na Mungu umekuja kanisani, lazima ufanye kazi ya kumleta mwingine kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu alikutoa kwenye huo ugumu ili uweze kumtumikia. Amen. Ili uweze kumtumikia.